Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Naitwa Mtumishi Jovin kutoka Gospel Alarm, niite Captain wa Injili ukipenda. Leo ni somo lingine ambalo tumepata neema ya kuweza kutazama, kuweza kutafuta au kujua ni kitu gani ambacho Mungu anazungumza na sisi, ni nini ambacho Mungu anataka tufahamu katika maisha yetu. Somo la leo linakwenda kwa jina la kuvunja vifungo vya uzao wako. Kuvunja vifungo vya uzao wako. Kuvunja vifungo vya uzao wako. Ninapozungumzia habari ya uzao, inajumuisha kizazi chako, au naweza nikasema kwamba inajumuisha familia yako au watoto wako, lakini kwa upande mwingine ni kitu ambacho kinahusisha vitu ambavyo vinatengenezwa kupitia wewe, vitu vinavyotengenezwa kupitia wewe ni pamoja na elimu yako, hiyo ni moja ya uzao wako. Biashara, hiyo ni moja ya uzao wako. Elimu yako, hiyo ni moja ya uzao wako. Uzao, napoongea habari ya uzao simaanishi watoto tu, kwamba watoto wako ndio uzao wako, simaanishi hivyo peke yake. Tunakwenda ndani zaidi, tunaingia ndani zaidi. Uzao tunajumuisha vitu tofauti hapo, sio watoto tu, sio jamaa na ndugu peke yake. Uzao inahusisha pia zile hatima zako, kazi yako, elimu yako, ndoa yako, uchumi wako, biashara zako. Hiyo ni uzao wako. Ukiangalia katika kile kitabu cha Mwanzo, pale mwanzo kabisa, wakati Mungu anaumba dunia na ameshamaliza, amemweka mwanadamu, anampa sasa anampa zile baraka. Kitu kimojawapo alichomwambia ni kwamba zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Alikuwa azungumzia habari ya watoto peke yake, alikuwa anazungumzia zile hatima mbalimbali ambazo huyu mwanadamu atakuja kuwa nazo au atakuja kuzitengeneza hapo baadaye. Sasa somo linapozungumza habari ya kuvunja vifungo vya uzao, maana yake ni kwamba kuvunja vifungo vya, kwa mfano vifungo vya elimu yako, kuvunja vifungo vya biashara yako, kuvunja vifungo vya, tumeshaona uzao sio watoto peke yake, sio watoto uliowazaa, watoto unaotegemea kuwazaa peke yake. Uzao ni zile hatima ambazo ziko mbele yako, hiyo pia, hao pia ni uzao wako, hao pia ni uzao wako. Sasa tukisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari ule wa 24, fungua kile kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari ule wa 24, Mwanzo sura ya 9, Mwanzo sura ya 9 mstari wa 24. Biblia inasema hivi, Mwanzo 9:24, Nuhu akalevuka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtendea. Tunaendelea mpaka 25. Akasema, na alaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Na alaaniwe Kanaani. Napenda kufupisha hapa kwa wale ambao wamesahau hii habari kwamba Nuhu baada ya kutoka kwenye safina alikwenda kaanza maisha mapya, alikwenda kaanza maisha mengine kabisa. Sasa katika kuishi kwake Nuhu, Nuhu anakuwa mkulima, Nuhu anakuwa na mashamba, Nuhu anastawi tena, Nuhu anatajirika tena, Nuhu analima mashamba. Na kitu kimojawapo Nuhu alichofanya Nuhu ni kwamba Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa analewa. Siku moja alipokuwa amelewa, amesinzia, amechoka, mtoto wake mmojawapo mdogo katika pitapita yake akaona mzee amelala. Akaona mzee amelala. Ghafla akaona ule utupu wa baba yake, kaona ule uchi wa baba yake. Kaenda kasimulia ndugu zake. Alikuwa anaitwa ni Ham. Hamu ni mmoja wa watoto kati ya wale watoto watatu wa mzee Nuhu. Hamu alikuwa ni mtoto wake mmoja wapo. Baada ya kuona utupu wa baba yake, uchi wa baba yake, hapa nataka nizungumze kabla ya kumalizia, nataka nizungumze. Wewe kama unakunywa pombe, kama unalewa, unajua laana nyingine ambazo unazitengeneza kwenye maisha yako zinatokana na pombe, zinatokana na pombe, zinatokana na wewe kuwa mlevi. Pombe haina faida yoyote. Nazungumza na wewe kama unatumia vilevi. Sasa huyu Nuhu baada ya mtoto wake kuona utupu wake, uchi wake, mimi nazungumza sasa kama maandiko yanavyoenda. Tuachane kwanza na habari ya theology. Nazungumza kama maandiko yanavyokwenda. Baada ya kuona huu utupu, uchi wa baba yake, kaenda kazungumza na ndugu zake. Ndugu zake wakawa wamepata hekima ya kwenda kumfunika uchi ule wa mzee. Sasa Nuhu baada ya kuamka akagundua au akajua kwamba mtoto wake ameona utupu wake, ameona uchi wake. Kitu mzee Nuhu alichofanya sasa ndicho anazungumza hapa. Anazungumza hapa kwenye mstari ule wa 24, Mwanzo 9:20, amini 25. Akasema huyo ni Nuhu sasa, baada ya kuamka kugundua kwamba mtoto wake Ham alikuwa mtoto wa mzee Nuhu. Baada ya kugundua kwamba Ham amefanya kile kitendo, akaanza kuongea maneno haya mzee Nuhu akasema, na alaaniwe Kanaani. Alaaniwe nani? Kanaani. Alaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Ham ndiye aliyetazama uchi wa baba yake, lakini huyu mzee Nuhu analaani kizazi au uzao wa Ham. Amhukumu Ham aliyetenda, anahukumu kizazi chake, kwa sababu Ham alikuwa na mtoto wake mmoja mkubwa, alikuwa ni Kanaani. Ndio taifa lile la Kanaani lilitokea hapo, lilitokana na huyu mtoto. Nuhu hamlaani Ham, analaani kizazi chake, uzao wake, kwamba mwanao Kanaani atakuwa mtumwa. Sasa Kanaani alikuwa ni uzao wa Ham. Maana yake ile laana iliweza kutembea kwa Kanaani kuanzia kizazi cha